Yes bana, kikubwa ni shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari. Na kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio kama ambavyo tunakuwekea channel yetu. Na toka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amefariki dunia, taarifa hizo zitangazwa kupitia kwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Samia Suluhu Hassan. Wa Tanzania wengi wamebaki katika kipindi kigumu sana, na hata wewe ndio maana kila siku umekuwa ukitufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tumekuwa tukikuwekea katika chaneli yetu. Na lakini tukio kubwa ambalo ningependa tulizungumzie siku ya leo ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mstaafu. Hapa namzungumzia Bwana Paul Makonda aliyepewa nafasi hiyo na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rafiki yake mkuu sana, ambaye alikuwa mtu wake wa karibu kwa namna ambavyo alikuwa akishirikiana katika matukio mbalimbali ya kitaifa. Kwa mujibu wa Baba Kigani ambaye ni Paul Makonda kama ambavyo anajiita, katika ukurasa wake mama wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ya kwamba pamoja na kukuona jana bado moyo wangu unaamini umelala hujafa, rafiki, kaka na kiongozi wangu, utakapoamka usingizi kuna jambo nitakwambia. Huo ndio ujumbe ambao Bwana Paul Makonda ameandika katika ukurasa wake mama wa Instagram siku ya leo, katika kile ambacho alikifanya siku ya jana. Mimi na imani kama ulitazama katika sherehe za kumwaga Dr. John Pombe Magufuli kule Mwanza siku ya jana, Paul Makonda aliweza kumpigia saluti pale ambako alipomuona amelala katika jeneza, kitu ambacho kilizua hisia kwa watu tofauti tofauti sana katika swala zima la mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kuna watu wengi sana wameweza kuja kumpa pole katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na kile ambacho alikiandika, lakini vile vile kutokana na urafiki waliokuwa nao. Hii posti mpaka tunavyozungumza ni kwamba ina maoni zaidi ya 1856, lakini maneno haya Paul Makonda hayazungumzi kipindi ambacho Dr. John Pombe Magufuli tu amelala, hata kipindi akiwa hai. Ni ujumbe ambao alikuwa akipenda sana kuzungumzia na apata wasaa wa kutazama video hii siku akiwa anakabidhi ofisi katika kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Dr. John Pombe Magufuli, na yeye alijitoa kuwa ni askari ambaye atampigania pamoja na kumpambania. Pata wasaa wa kutazama video hii juu ya kile ambacho alikizungumza toka Dr. John Pombe Magufuli bado akiwa hai.
Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Rais sana kwa sababu nimepita kwenye mambo mengi, lakini vita kubwa tatu ambazo siwezi kuzisahau, ikiongozwa na vita ya madawa ya kulevya, ambapo kila mtu alipiga kelele, lakini Dr. Magufuli hakuwahi kuyumba msimamo wake. Alibaki kuniamini na kuamini ninachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, na hatimaye tukaibuka kidedea washindi kama taifa dhidi ya mapambano ya madawa ya kulevya. Ni rais msikivu kwangu mimi, tena mnyenyekevu na mcha Mungu, ambaye daima nitaendelea kumuenzi kwa vitendo. Hata anapotoka katika ofisi hii, Dr. Magufuli bado ni role model wangu. Na juzi mtu mmoja nikawa namwambia, msisubutu kumchezea Dr. Magufuli mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa jeshini nazo medali za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher, lakini katika mapambano ya kumlinda Dr. John Pombe Magufuli, hata kama saa 9 usiku nitanyanyuka. Kwangu yeye ni zaidi ya cheo, ni baba mcha Mungu mwenye mapenzi, kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kusimamia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wa mji huu mnafahamu historia ya namna gani jiji letu lilikuwa halina utulivu na amani, lakini tulivyoshirikiana kikamilifu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na vyombo kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa la amani, tulivu na shwari katika maisha yetu yote ya utumishi. Jambo ambalo mimi fulani nilionayo, RC tuliye naye ambaye pia amekuwepo hapa miaka miwili kama rasi na katibu wa kamati ya baraza la usalama. Nimesema niyaseme haya machache, lakini ikiwa ni sehemu yangu ya kushukuru kwa sababu rais huyu kwa kweli kama tungechelewa kumpata, inawezekana taifa letu tungekuwa tuko nyuma sana kimaendeleo.
Lakini tumepata rais anayethubutu na anayeamini, nami ni matumaini yangu ya kwamba kazi zitaendelea kumtambulisha katikati yetu na katikati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais, nitachelea nikisahau kuwashukuru watumishi. Nianze na wewe binafsi, lakini pia nije kwa vyombo, lakini zaidi kwa wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mamea na watu wote wanaofanya kazi, akiwemo na mfagizi wa ofisi yangu, kwa kulipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu mazingira niliyopitia, kama watu hawa wasingekuwa wema kwangu, ningekufa hata na sumu humo ofisini. Wangeweza kutumika tu kwa vita tuliyokuwa nayo ya madawa ya kulevya, lakini pia kwa vita kubwa kubwa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo hata kurejesha nyumba za serikali zaidi ya 50 zilizokuwa zinaporwa na wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Lakini watumishi hao wamekuwa wema, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, sina sababu ya kuacha kuwashukuru. Naamini watakupa ushirikiano mzuri pia katika utumishi wako na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini moja bila kumsahau katika hao mzee Kivuyo, najua naye ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi nzuri, hayupo hapa, lakini natambua mchango wake, ushauri wake na ulezi wake, na hatimaye nami nimeweza kufanikiwa bila kuwa na matatizo. Nimeondoka ofisini nikiwa na furaha kubwa. Lakini ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu. Amenivumilia sana, amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku nne zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram akasema, mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi, mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu, ni kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea, mitandao imekaa kimya. Nikamwambia mke wangu, usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana, lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigan kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi, yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote. Mheshimiwa Rais, ninasema kwa sababu ndio naaga na sitegemei tena kurudi katika nafasi hii katika ofisi hii. Nikija basi ni mwananchi wa kawaida kupanga foleni pale na kuweza kusikiliza, lakini naamini ya kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa na uhai. Nimalizie mambo mawili ya mwisho. Moja, tulimpa mzee Kardinali Pengo barabara iko Kinondoni, na tangu mwaka huu nafikiri mwaka jana ilikuwa tumkabidhi ile barabara, na jana kabla sijaja hapa nilipita kuiangalia hiyo barabara kuona kama ningefurahi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya yule mzee wetu ambao nafikiri hata siku natamka tulikuwa wote, kwa heshima yake tumkabidhi ile barabara na ijulikane kama Kardinali Pengo Road, sababu mzee wetu amefanya kazi nzuri, amekuwa kiunganishi mzuri na ameendeleza mahusiano yetu mazuri kati ya serikali na viongozi wa dini. Na kwa kumwenzi barabara hii nilisema iitwe jina lake, na tayari Kinondoni washakamilisha taratibu. Ilikuwa tu swala la tarehe la kwenda na mimi nafikiri mara mbili mara tatu tuliahirisha, ikiwa mna siku moja tulienda, lakini hatukuridhishwa na maandalizi yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hiyo naamini ya kwamba tutaweza kumpatia heshima yake. Ya pili ilikuwa ni barabara ya Samata. Barabara nyingi zimepewa majina ya wazungu, na kwenye Temeke walishakamilisha mchakato ule. Nikafikiri pia ni vyema naye, kwa sababu ni kijana wa taifa letu anayefanya kazi nzuri, tumwenzi kwa kuonyesha mchango wake hasa kwenye upande wa soka la Tanzania, lakini pia duniani. Na bahati nzuri sasa hivi amefuzu. Wakati tunapanga kumpa barabara alikuwa bado anachezea timu, sasa hivi ameshaingia mpaka UEFA. Kwa hiyo ni kijana mzuri anayetangaza taifa letu, na ni fahari kama taifa lake tukatambua mchango wake.
Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ajua na imani uwezo wa kuyasimamia unao, na mimi sina shaka na wewe hata kidogo, kwa sababu tumefanya kazi bega kwa bega kwa siku zote hizo na hakuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwa siri. Kwa hiyo kila kitu unakifahamu. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuchagua wewe ili uendelee. Ni za kiutaratibu tu, lakini kimsingi ofisi unaijua, watumishi unawajua na kazi zote unazifahamu. Ni matumaini yangu ya kwamba mambo yatakwenda vizuri. Nikiongezea hapo mawili, kuna barabara za Ubungo kilomita 115 na mitaro au mito kilomita 48, lakini kuna barabara za wilaya ya Kigamboni. Sasa ufahamu na mimi ni mkazi wa Kigamboni, niko kwenye kata ya Somangira pale, na mimi na interest na Kigamboni. Kwa hiyo naomba msitusahau barabara zile tulizozipitisha kwa ajili ya bajeti kilomita 116 ambazo zitajengwa chini ya mradi wa DMDP yetu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unafahamu Mheshimiwa RC, Pemba Mnazi kule kuna shamba la madoli ambalo lilitengwa kwa ajili ya eneo la viwanda. Na tayari kwenye hiyo ofisi nimeshafanya vikao vingi na watu wa TPDC kuhakikisha kwamba wanatuletea gesi. Na kwa sababu ya hiyo gesi pia tupate viwanda basi. Na nimefurahi sana siku ile Mheshimiwa Rais alipomwambia mtu wa TIC ya usalama.